Stage ingine ya kusafisha mtoto alizaliwa.
Oh. Oh.
Tukusafishe, tusafishe pia mtoto. Ndio sasa ndio tutakaa chini na wazee watuambie hii jina tutapea jina gani, juu hatuwezi pea jina yangu.
Chakulia mbele ya baba yako, sikiza vile anakuambia Baba Joy.
Si unaona?
Unataka kuchinja zile buzi ulinunua bili juzi?
Hapana, yeye ndiye atashughulika.
Ama ni gani unasema? Hiyo buzi umeweka hapo bili ndio unasema umuchinjie?
Wewe utashughulika na hiyo mbuzi mahali zitatoka.
Nani?
Juu najua ni nasema huyu.
Si mimi. Atoe buzi ama aende aitishe anti yake buzi.
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Most of you manze, tumesema ni asante. Most of you have been watching, have been commenting. Mambo yamezidi ya kuwa yakiendelea. Tuko hapa behind the camera, one and only director. Sitasema jina yake, watu wenyewe wajichazie ni Marcus ama ni Namu. So tuko hapa kulingana venye mambo iko, na watu wengi sana walikuwa wanataka sana kujua Baba Joy, eh? Na Baba Joy ameweza kuingilia hii mambo after kila kitu kimetokea. Now Baba Joy he's here, not she. He's here na ametaka kuongea na mtoto wake kwa sababu anasema hii mambo aliyasikia, lakini unajua kulingana na mila na desturi lazima mambo ingine pia yaongelelewe. Tuko na mama, tuko na Joy na tuko na babake Joy mwenyewe mzee mzima. Karibu mama, tumekuwa naye kwa muda mrefu.
Asante.
Saa hii sasa tunajuana kabisa.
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 Niliwaambia sasa mambo itakuwa fiti. Tumekuwa na ndugu yetu nani Paul. Paul ameniambia aliweza kupata vitu zake. I think yenye mmeconfirm. Nasema tu kitu imebaki labda ni land kwa watu wa land kuchange hizo majina irudi kwake, lakini walimwambia itatake muda kidogo, lakini signature imewekwa na kila kitu kiko. So sioni kama mko na tashwishi yote kutoka kwa upande wa Paul.
Hatuna.
Paul amesema ako sawa na kila kitu kiko sawa. So the problem only penye iko ni nyinyi na huyu msichana wenu, kwa sababu msamaha, anasema msamaha imekuwa ngumu, na nyinyi pia mmesema lazima kuna mambo inafaa yafuatiliwe before tufike pale kwa msamaha. Na Joy ameweza kurequest that hii mambo anataka wazazi wake wakuwe hapa, na nyinyi wenyewe mmesema mmekuja. Asante kwa kunielewa mzee. Kuja hapa kumseme hii mambo pia muweke kwa kamera watu wakuje waone, labda mkiwa uamuzi wenu wa mwisho na Joy. Na uamuzi hatujui watasamea Joy ama hawatamsamea. So we are here to listen to the both parents. Huyu ni Baba Joy na huyu ni Mama Joy. So tunataka tuone hii mambo yao watamaliza namna gani. But before we continue, I think nitapea mzee chance kidogo aweze kuwasalimia, alafu pia Joy aweze kuongea, mama aongee, ndo tuingie kwa discussion yetu ya leo, tuone itaisha namna gani. Mzee karibu. Habari?
Mimi nimewasalimia sana na nimefurahi sana kukutana na nyinyi siku ya leo.
Yeah.
Naitwa Baba Joy. I'm from Murang'a. Nimekuja kushuhudia hii maneno juu nilisikia maneno ikanistua. Nikasema wacha nikuje kwa mitambo ndio tuongee na Mama Joy na Joy tujue vile hii maneno tutapeleka forward.
Asante.
Juu ni maneno haikunipendeza, haikunifurahisha. Na kulingana na mila zetu kuna mambo zingine hatuichukuagi kwa urahisi. Kama mambo hii kama hii nasikia najua ilifanyika haikufanyika kulingana na utamaduni wetu. Sisi tuko na utamaduni, sisi ni watu wa kanisa na tunajua mwelekeo ya kila maneno vile inaendaga. Kwa hivyo tumekuja hapa tuongee na Joy atuambie vile kulienda na at least tuone vile tutaongea na yeye. Asante.
Asante. Karibu Mama Joy. Karibu kwenye nyumba. Wewe umekuwa mwenyeji. Sasa hivi umekuwa mwenyeji kama Mama Joy na Joy sasa mwenyeji, sasa Joy sasa ndo mwenye hapa. Joy alitangulia, wewe ukakuja sasa. Mama karibu, msichana ako hapa. Ni nini? Mzigo. Nataka nikuweke mahali. Leta. Inabebanga nini? Na iko na kilo mingi, inabebanga nini?
Huyu ni wa safari kila saa kila siku. Hawezi kosa mzigo.
Hawezi kosa mzigo.
Mara analala huku, mara analala kule. Sasa utajua hizi ni manguo, sijui ni viatu na chakula.
Akima.
Akosagi chakula hapo.
Hajakuja nyumbani.
Ai. Si ako tu kule bado.
Hamjamkaribisha.
Ndio unaona akibeba mizigo.
Oh, ako tu kule. Na nasikia nani amesema hiyo nyumba inafaa ifungwe.
Itafungwa.
Paul amesema inafaa ifungwe, wamempea only one week. Umepewa one week hiyo nyumba kufungwa, si ndio? Amesema sijui before ifike date 5 ama date 6 hiyo nyumba inafaa ikuwa imefungwa. Paul alitoa vitu zake. So hivyo ndio inasemekana. So wazazi wako hapa. Before ukose mahali pa kuenda, ongelesha wazazi wako. Mimi nakupelekea mzigo wako pale. Asante. Karibu mzee. Feel free. Joy, karibu.
Wakati mamu nilishika hii maneno, mimi nilifanya kukasirika kabisa.
Hata ikanibidi hata huyu nimwambie asikanyange kwangu. Juu niliona ile maneno anafanya hailingani na mila na desturi zetu. Sasa hata saa hii hata sijui kama najua mahali ana hata sijui. Mimi nilimwambia tu atoke kwangu aende. Kwanza nijaribu roho yangu kwanza itulie kidogo. Ndio nikuja tuongee naye. Sasa ndio maana nimemuita leo, at least roho yangu sasa imeenda chini chini kidogo. Nina juu ni mtoto wangu na nilimzaa, sitaki tu apotee hivi hivi. Nataka tu nimrudishe kwa boma. Tujue vile hii maneno yake tutaipeleka na vile tutasafisha nyumba yetu. Sasa ndio maana nikasema tupatane mimi na Joy.
Mom na dad, vile tu mmesikia mambo iko, haikuwa kupenda kwangu. Kwanza nianze na dad. Mama anajua kila kitu. Na hadi wewe unajua jua kidogo.
Anajua, shamwelezea.
Hii mambo yote nilifanya haikuwa kupenda kwangu, ni auntie ndo alikuwa amenikorogea vitu.
Kabisa.
Juu hadi nyinyi mnajua vile mmenilea, sivyo ndio ni sivyo ndo nilikuwa kwa hii tabia yenye nilikuwa sasa.
Ni kweli.
Ilikuwa tu juu ya auntie. Ndio maana tumekutana hapa. Mi niombe tu msamaha muweze kunirudisha home, nianze tu maisha yangu vizuri.
Sasa acha niseme mahali tumefika, ninaona mambo ikiendelea vizuri juu tangu tuanze kuna maneno baba yako hakuwa anajua na sikuwa nimemwelezea kabisa, lakini sasa imebidi nimuelezee kila kitu na amejua kila kitu, nilimueleza. Dada yake ndio amesababisha hii mambo yote na ni kitu anajua juu ni mtu hata haongeleshangi baba yako, si hiyo unaelewa? Na hata hakujangi nyumbani. Na juu sasa baba yako amekuja, mi naona ni vizuri. Baba yako alisema atakusamehea na ndio amejitoa, ndio akuje. Sisi na yeye tumekaa chini na tumeona hatuwezi kukuachilia na hatuwezi tupa mtoto. We ni mtoto na tulikuzaa na tuko na uchungu juu mahali tumekutoa, tumekusomesha na mahali umefika, hatuwezi tukakuachilia bure. Sasa mimi nilikuwa naona vile baba yako amesema atakuja, baba yako amesema ameamua kukusamehea, although kuna mambo itafanyika, lakini mi naona ni vizuri tukusamehe, tukurudishe nyumbani kama vile baba yako ameamua, ama kulingana na mipango ile atapanga. Juu si baba yako ndio mwenye nyumba. Unajua baba yako ndio kichwa. Sasa sioni kukiwa na mambo mingi, tutaendelea, tutaimaliza kulingana na vile mipango iko.
Sasa mimi Joy, tukiwa na mam yenu, tulikaa chini tukakufikiria, tukaona mahali tumekutoa, mahali tumekufikisha, tukaona hakuna haja tukutupanishe, lakini ile maneno ilitokea, hata kama unasema ulifosiwa ndio uingie kwa hiyo maneno, sijui kama ulikuwa na mpango.
Hakuwa na mpango.
Ama ni ile kitu iliyotokea tu kimakusudi.
Hii Baba Joy, unaona dada yako tu. Hii mambo yote ni dada yako. Si hata daktari nilikwambia, tuliita daktari. Si mambo yote ya daktari nilikwambia. Daktari aliona hii mambo yote na hakuna mtu alimuelezea. Na nimeishi kukwambia Baba Joy, vile unaonanga dada yako hata hakujangi nyumbani. Kuna wakati ulikuwanga unaniambia ati ni kama naona kuna wakati ulikuwa unaniambia Mama Joy, kila saa unaongea kuhusu dada yangu.
Ako na maneno na familia yangu, ako na shida na boma yangu.
Ulikuwa unaona kama mimi ndio mbaya. Lakini baadaye ulikuja kuona. Si uliona hakuwa anasaidia wazazi nyumbani na anaita baba yako Nairobi wakuja wafanye ile mambo wanafanyia mtoto. Ndio sisi sijui ni tuonekane wabaya, sijui ni tuonekane hatujiwezi ama ni nini. Juu akichukua huyu mtoto hakuwa na nia mzuri. Sasa umeona ile mambo yako yote ametendea mtoto wako.
Hakuwa na nia mzuri.
Unaona? Sasa mimi ningetaka tusamehee Joy juu huyu sasa si ataenda zake. Si atamuondokea Joy, hata wairudi kwake. Na hata huyu dada yako baadaye atakuja kukula shida sana. Na utamuona kwako siku moja akikuja kukuomba msamaha. Kwa hivyo tutasamehea mtoto, tumrudishe nyumbani. Anti yake si ni mtu mzima, atajipanga kwingine ama atafute watu wengine wa kudanganya.
Lakini kabla sijamsamehe, kuna jambo moja nataka kumuuliza.
Ndio apate mali ingine. Muulize Baba Joy.
Juu alikuwa ameolewa na huyu mtu mimi najua. Sijui sasa hapo tutapelekana namna gani. Sijui kama bado mko na huyo
Na nani?
Ray.
Mko na Ray ama mko pamoja.
Saizi Ray alisema ataezana na mimi, so hatuko pamoja. Sasa niko tu peke yangu.
Unajua nikikusamehe, siwezi kukusamehe ukiwa peke yako. Juu mimi ndio mlishikanisha na Ray. Si mimi ndio nilikuwa katikati yenu wawili. Kwa hivyo siwezi kukusamehe halafu niachilie yule mwingine hivi hivi.
Huwezi achilia kijana wa mwenyewe. Na alikuwa pia msaada kwetu.
Kijana wa mwenyewe. Na yeye pia alikuwa na majukumu yako alichukua.
Alichukua.
Na kuna maneno mlisaidiana hapo katikati. Na sasa pia hata yeye pia alikuwa amenituma nikuulize, niulize kama yeye mwenyewe muachane ama wewe urudi kwa boma yetu. Wewe unaonaje? Kabla sijakusamehe. Utarudi kwake?
Hakuna haja nimharibie tena maisha yake tena. Saizi afadhali tu kila mtu aende side yake. Part two ways.
Lakini
Hivyo ndio umeamua.
Lakini si nitamuita tukiwa pamoja na your mom ndio tumwambie sasa aende ajipange na wewe uende ujipange. Ndio urudi kwa boma yetu na aende shughuli zake.
Na sijui kama utawahi pata kijana mzuri kama Ray. Sijui.
Mimi najua Ray.
Ati alituondolea jukumu ya kukulipia nyumba. Ameishi kukulelea huyo mtoto, huyo mtoto unaita mtoto huyo mwenye ulizaa.
Unaona sasa hii nyumba inafungwa.
Unajua Ray amekusaidia sana. Hata vile unasema utoke kwa maisha ya Ray. Nani mwingine utaona kama Ray?
Hata ukirudi hata ukirudi kwa
Ni nani mwingine utaona kama Ray?
Lakini mama, hakuna haja.
boma yetu, Hata ukirudi kwa boma yetu hautakaa ile maisha ulikuwa unakaa na Ray. Wacha nikuambie. Sasa utakuja kunisubua na utakuwa na mimi niko na watu wengine naangalia.
Sasa tutamfanyia nini?
Sasa wewe tena unakuja na majukumu mengine, unakuja na mtoto.
Ama arudi kwa Paul.
Sasa hata watu wa kijiji watakuwa wanatuangalia na njia gani? Na labda hii maneno wamesikia sikia hivi hivi, wamesikia maneno.
Ama urudi kwa Paul na alikuwa na pesa mingi.
Tusijali
Si unaweza mpembeleza hata kama alichukua mali, tuone kama atarudisha kitu kidogo.
Tusijali kuhusu chenye watu wataongea. Si tuanze tu maisha yetu.
Si maneno na kuongea na kuuliza aje. Paul hata kama alichukua mali, huwezi enda muongee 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 uone kama utarudi.
Mpembeleze.
Hauwezi.
Unataka tu kurudi mahali ulizaliwa.
Huyu mtu unajua ako na pesa, sasa utarudi nyumbani ufanye nini? Utaendelea na hiyo soko yetu tukatafute kazi ingine ama unataka kufanya nini?
Unajua mimi babako anafanya
Pia nyumbani usifikirie kuna raha vile unatuona.
Na baba yako anafanyaga kazi ya mjengo.
Sisi ni kung'ang'ana na maisha.
Baba yako ana pesa mingi.
Unaona? Ile soko ndio inatusaidia baba yako atoke ama aende ama akose. Unataka nini? Fikiria kwanza kabla hujasema ati hutaki Ray na hutaki Paul.
Mam, lakini afadhali tu kurudi home.
Home ndio unaona kuzuri.
Mi Mungu akitaka kunibariki na mtu mwingine atamleta tu.
Na bado unaendanga kazi ama ulirudi shule? Auntie alikupeleka wapi? Si ulinidanganya ati auntie alikulipia shule? Unaendanga college? Unafanyanga kazi gani?
Hakuna.
Hakuna kazi unafanyanga? Na uliniambia ulirudi shule?
Nitatafuta mama.
Si uliniambia ulirudi shule?
Nitatafuta mama.
Oh, utaendelea ukituambia ukweli. Unajua sisi hatujui vizuri lakini naona utatuelezea.
Vile sheria zetu za utamaduni zinaendanga. Unajua mtoto msichana anaongeleshagwa na mamu yake. Unajua mamu yako ndio akona jukumu ya kukuongelesha. Vile unaona amekasirika, pia mimi ndio nimekasirika. Ni vile sitaki kama ni kijana tutakuwa shapigana. Lakini wewe ni msichana unapeperusha na mama.
Unajua baba yako tu ni mpole. Unajua hivyo?
Kama hujakuwa kijana, kama ungekuwa kijana hata sijui ingekuwa aje.
Baba yako ni mpole, ananga mambo mingi.
Kwa hivyo kama mambo ilishafanyika na hiyo maneno yote nilisikia yenyewe, hiyo machangu maneno imeleta uchungu kwa boma yetu.
Ni uchungu.
Na boma yetu ina sasa iko na kazi mingi sana ya kusafisha hiyo maneno. Juu unajua ukizaa na baba yangu sasa sijui mtoto hata sijui tutamuita jina gani. Na ndio sasa nitamuita aje? Sasa itabidi hiyo
Nilikwambia ni laana ukakataa. Wacha sasa baba yako akwambie kama ni laana.
Hiyo ni laana kubwa sana. Inafaa kwanza tuende kwa our tradition, kwa mila zetu. Halafu ndio sasa tutoke hapo tujue kama tutaenda kanisani ndio tuombewe na pastor.
Lakini dad, mimi nataka tu kuomba msamaha.
Tutaenda tu kwa tradition halafu tutaenda kwa kanisa. Juu hii ni mambo ya Mungu na ni mambo mazito. Ni mambo hata sijui kama umeshaisikia hiyo maneno mahali ingine. Si ni kweli?
Imehappen. Mimi nataka tu kuomba msamaha tafadhali, nirudishe tu home.
Nikujulishe ukirudi
Kulala na babu haikuwa kupenda kwangu.
Ukirudi kwa baba, ukirudi kwangu Joy.
Hiyo maneno utaachana nayo kabisa, utarudi kwa kanisa.
Kanisa nayo nitarudi, lakini
Kurudi kwa kanisa kabisa, ndio unajua kwa kanisa ndio unaweza pata ile advice mzuri vile unafaa kuishi kwa hii dunia. Utakubali kurudi kwa kanisa?
Nitakubali, dad.
Ndio kabla sijakusamehe nijue kama utarudi kwa kanisa. Hiyo ndio kitu ya maana.
Hata mimi ndio niliongelelea.
Hiyo ndio ile kubwa sana. Kama utarudi kwa kanisa, utakubali kukusamehe.
Umesikia ile nilikwambia ndio baba yako ameongea?
Juu hata Juu hata kwa Biblia
Kitu nimemtoa kwa roho ama ni yeye anafikiria anaona hiyo msingi tu, hiyo msingi ndio itakusaidia.
Juu hata kwa nini kwa Biblia inasemekananga mama yako na baba yenu wao ndio Mungu wako wa pili.
Ni ukweli.
Unaona hii? Na Mungu anasema hakuna makosa hawezi samehe. Ama si ndio mama? Hakuna makosa Mungu hawezi kukusamehe. Ile kitu baya makosa ni kurudia. Kwa hivyo sisi, mimi nikiwa wa mbele, unajua mimi ndio mwenye boma. Mimi nimekusamehe.
Asante.
Na usalimie. Tuseme hiyo maneno isiwahi patikana kwako mpaka kwa zile familia zingine zitakuja baadaye. Sasa kesho utakuwa mzazi. Unataka mtoto wako afanye vile ulifanya? Eh?
Lakini Baba Joy vile umemsamehe, haujui kuna mambo ya mtoto bado. Unajua hatujamalizana naye, ndio umemsamehe. Lakini hii ya mtoto, si kuna mtoto?
Kuna mtoto.
Si ni wa babu? Si ni baba yako? Sasa hata hapo ujue bado kuna kazi. Unaweza msamehea saa hii juu anasema anataka msamaha. Lakini bado hujamalizana naye. Hatujarudi pale kwa mira.
Hatujarudi kwa mira.
Hatujarudi. Kwa hivyo hata ukimsamehea saa hii ujue kuna mambo tena ya mtoto. Wewe ndio utatuambia mtoto ataitanishwa na nini, atafanyiwa nini, ndio tuone kama atarudi kwa boma hata ama ataenda na yeye.
Kuna stage nyingine ya kusafisha mtoto alizaliwa. Tukusafishe, tusafishe pia mtoto. Ndio sasa ndio tutakaa chini na wazee watuambie hii jina tutapea jina gani, juu hatuwezi pea jina yangu.
Chakulia mbele ya baba yako, sikiza vile anakuambia.
Kwa hivyo kuna maneno mengine itaendelea mbele. Tujue kama tuende tukae na wazee chini, tujue kama tunachinja mbuzi yako, tuende tena tuchinje ya mtoto.
Sasa ni anatoa buzi ama unasema nini mama Baba Joy? Unataka kuchinja zile buzi ulinunua bili juzi?
Hapana.
Ama ni gani unasema?
Yeye ndiye atashughulika.
Hiyo buzi umeweka hapo bili ndio unasema umchinjie?
Wewe utashughulika na hiyo buzi mahali zitatoka.
Nani?
Juu najua ni Nasema huyu.
si mimi. Atoe buzi ama aende aitishe anti yake buzi. Sasa buzi nani atatoa?
Utoe buzi ya Utatoa buzi mbili yako na ya mtoto.
ama baba yako atakutolea.
Kulingana na vile wazee watatuelezea vile maneno.
Nani atamtolea buzi na unasikia anti yake ampeagi kitu? Huyo dada yako hakuna kitu amepea hii. Alikuwa anapea huyu.
Na unaonaje?
Huyu hata vile unaona anataka kurudi nyumbani ni vile hana namna. Haezi jilipia nyumba, vijana wa wenyewe wameenda. Vijana wa wenyewe wamechukua vitu zao.
Hata tukikusamehe, tunasikia mama yako vile anasema.
Si ati ako na kitu ndio anarudi nyumbani
Kuna stage zingine buzi nini kukaa na hiyo wazee chini. Juu lazima hata mimi niko na wazee wa rika yangu, nasema hata wao niwaulize jia.
Oh.
Niwaulize jia hapa mtoto akifanya hivi anafanyago aje ama kunafanyikaga aje. Si ndio Joy? Kwa hivyo kuna ka process ingine tutaenda kabla ya kukusamehe. Yenyewe tumekusamehe kwa roho. Lakini kwa vitendo bado hatujakusamehe. Ama na aje mama.
Mimi naona tu hivyo sasa, sijui. Sijui kama tuite Kito ama takuwa namna gani. Kito. Hii mambo bado inaendelea ikienda, ni kama kuna maneno bado.
Inaendelea aje mama?
Haijaisha, lakini baba yake amemsamehea. Na nasema tunaweza msamehea, lakini bado kuna Yes.
under some conditions. Na nimesikia mkiongea kuhusu kuomba Ray msamaha, mlikuwa mnamaanisha aje?
Tulisema ni baba yake anasema kulingana na vile alileta Ray nyumbani,
Amuombe msamaha.
Huyu msichana hajawahi kuwa na mtu mwingine, na vile alileta Ray nyumbani.
Oh, kumaanisha nyinyi wazazi hamkuwahi jua mtu mwingine.
Hapana.
Mlikuwa mnajua Ray.
Na alimleta nyumbani.
Na sitaki nisamehe Joy.
Baraka. Juu Joy alisema anataka kuishi na yule kijana. Unaona? Na baba yake akawapea baraka.
Wa wote wakiwa wawili.
Waende waishi pamoja. Sasa unaona ni maneno ingine imetokea ya Paul. Unaona? Sasa ni msichana hakuwa straight na sisi hatujui. Lakini sasa baba yake sasa anataka kufungua Ray na waachane kwa uzuri. Baba yake anasikia bado ako na ile mzigo ya Ray.
Kwa hivyo baba yake ndio anataka kuomba Ray msamaha.
Mnamaanisha tuite Ray?
Ray lazima aitwe juu baba yake umesikia.
Juu
anataka kuachilia ule kijana na Baraka. Unaona?
Amesema huyu hatarudi kwake.
Juu hataki huyu.
Yeye ameamua. Pia nataka nisikie Ray na yeye msimamo wake itakuwa gani.
Ni sawa. Hamtaki kuwa na kidonda na nyinyi.
Tunataka tumwachilie.
Msimamo wa Ray amekwambia alisema hataki huyu. Si Joy amekwambia Ray alisema hamtaki.
Naye pia amesema hivyo.
Unasikia? Si msichana hataki Ray, lakini Ray alisema kulingana na vile anawa double deal. Hataki Ray. Unaona? Sasa wewe utapea huyu kijana wa wenyewe Baraka aende salama, aende atafute boma ingine at least. Juu ni kijana mzuri.
Ni kijana mzuri na hatujaikosana na yeye.
Na umwambie asikose kwetu, akujange kutembea. Hata kama wamemalizana.
Juu afadhali ameenda na ubaya wako, sisi hatuna ubaya na yeye.
Hata huyo atamsamehea tu.
So, nataka Ray akwe.
Yeah, sahi.
So before Ray afike tunaweza ongea mambo yangu na nyinyi wazazi. Before Ray, wewe utakaa hapo ungoje Ray. Sawa. We? Hello.
Yeah, yes.
Niaje Ray?
Niko poa.
Uko wapi ndugu yangu?
Niko tu hivi town nimetulia.
Ulikuwa unaitishwa hapa na wazazi wa Joy. Babake ako hapa na mama yake ako hapa. Na ulikuwa unafaa ukuje huku, nasikia unafaa ukuje.
Yes, nilifikiria hii story imeisha.
Ni wazazi ndo wanataka kuongea na wewe.
Okay, sawa, mko wapi?
Tuko tu pale kwenye hiyo siku tulikuwa na daktari hapo. Kama unaweza kuja naweza furahia sana. Hata hapa hahitaji kukuwekea location.
Sasa nipe tu at most 40 minutes nitakuwa hapo.
Uko maeneo ya Tao.
Yeah.
Chukua tu Uber bike. Ndio ikulete direct.
Sawa, nakauja.
Sawa, asante bro. So nyinyi mnasema hamtaki kinonda na nani na Ray. Wewe uko tayari kuomba Ray msamaha?
Mimi niko tayari lakini haturudiani.
Oh, ile tu yani ya kujiosha. So tufanyaje?
Ile mwenyewe alisema hataki huyu msichana.
Hamtaki. So tuweze kungoja Ray?
Na si kwa ubaya. Ni kulingana na ile mambo ilikuwa na huyu msichana.
So tukingoja Ray, Tukingoja Ray tunaweza ongea na nyinyi kidogo.
Unaweza endelea kuongea.
Asante mzee. Na mama, mimi nimesema asante. Joy, kaa mahali hapo utulie. Tafuta mahali pale ukae utulie. Ngoja Ray afike tuone wazazi wataamua. Na mimi nimesema thank you manze, whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Acha tungojee Ray na wazazi. By the way, wazazi wameamua vizuri. Hawataki kufanya mambo hivi hivi rough rough. Waone wameonyesha huyo kijana afili walimuonyesha madharau. Si ni ukweli? Lazima kuwe na ile pia upendo wa wazazi. But if you have there and watching manze, comment down there. Na kama pia umelearn kitu through this story, comment pale chini umelearn kitu, sababu hizi vitu hazikui ati zinakuwa venye ziko. Huku watu wanatumika, watu wanalea watoto wenye sio wao, watu wanatumika kwa njia mbaya. Si ndio mzee? Mzee, hii mambo ulikuwa unayajua?
Hii mambo sijaisikia.
Na wewe uliamini mtoto wako anaweza fanya kitu kama hicho?
Sikuamini. Hata saa ile mama bibi yangu alinielezea hiyo maneno. Hata nilikuwa nimesha, hata nilishangaa sana na nikamwambia hiyo si mambo ya ukweli.
Si na mzee alikufa, nasikia mzee.
Na mzee.
Ni sawa. Tusiongee mengi, acha tupatane tuone uamuzi wenu ni upi. Wacha tuongee na mzee kidogo tukingoja Ray tuone nini kinachofanyika kitakacho hihi. Nisemaje? Ni nini kinafaa kitakikane kufanya? Mam, wanasemaje?
Kinachotakikana kufanywa.
Ndo sasa Joy akubaliwe na mtoto wake. Nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.